No. Moja kunifurahisha kwa kweli. Yaani naishangaa ni kwa nini nimechelewa kufahamu. Mwanamke mrembo, mzuri. Yaani utamu wako na urembo wako ni kitu hichi kimoja. Yaani nimefurahi. Yaani nimeenjoy, najisikia raha kweli yani.
Oh, Sara, umejuaje kuwa niko hapa?
Oscar, mara nyingi nilikuwa nikikufuata, nikueleza hisia zangu, nikwambia jinsi gani nakupenda, lakini ulikuwa ukinikataa. Oscar, mbona mimi nakupenda? Mimi nakupenda Oscar. Ni mwanaume ambaye nakupenda sana. Nimekataa wanaume wengi sana kwa ajili yako. Nimekataa wanaume wengi hapa kijijini kwa sababu yako. Nimetunza msichana wangu kwa sababu yako, lakini wewe hata hujali Oscar. Kwani unifanyia haya yote lakini? Oscar, nakupenda. Oscar, ni mwanaume ameshika moyo wangu Oscar. Nakupenda mimi Oscar. Unifanyia haya yote. Oscar. Nuru. Ndio mwanaume ambaye nilikuwa nikueleza kila siku kwamba nakupenda. Ndio mwanaume ambaye nilikuwa ameshika moyo wangu. Huyu Oscar. Mwanaume ambaye nampenda sana. Huyu ndio Oscar, Oscar nampenda. Ndio Oscar anashika moyo wangu.
Sara, nikwambie mara ngapi? Eh? Nifanye nini wewe kwamba mimi sikupendi? Sara, mimi sikupendi. Na sina hisia na wewe. Wewe mwanamke gani wewe? Niko mwanamke ninayempenda ambaye ni huyu hapa, Nuru. Mwanamke wangu mimi wa ndoto zangu, nishampata. Wewe nani? Sikupendi, sikutaki. Niachie maisha yangu basi.
Oscar. Nimeutunza msichana wangu kwa sababu yako. Sikutaka mwanaume hata anijue kwa sababu yako. Kila Mungu unifanyia hivi. Oscar. Oscar nakupenda. Oscar nakupenda Oscar.
Sikupendi, sikutaki. Mbona kwa king'ang'anizi ya mwanamke? Sikutaki, sikupendi, sikuhitaji katika maisha yangu. Usiniharibie. Mbona kama unataka unipokonye tonge mdomoni wewe? Naomba uondoke hapa nyumbani kwangu, sikutaki. Timka basi. Mpuzi mmoja wewe.
Sawa, naondoka. Lakini ukae kijua. Sitaruhusu mwanaume yote aniguse zaidi yako.
Oscar, ni kitu gani kinachoendelea kati yako wewe na Sara? Mimi ni mtu mzima, naelewa. Kwa nini kuniambia hapo kabla kuwa una mwanamke? Kwa nini ukusema?
Nuru. Mimi sasa sio kama nampenda. Na sio kwamba baba ni mpenzi wangu. Hapana. Sara ni mwanamke ambaye anafanya mimi nijutie. Yaani ananiforce vitu ambavyo sitaki. Ona sasa leo nataka ninyang'anyie tonge langu mdomoni. Yaani Nuru, usifikirie hivyo. Sara mimi sio mtu wangu.
Kama sio mwanamke wako, amepajuaje hapa?
Yaani na mimi najifikiria hivyo. Maana hata hapa pangu sina marafiki wa ajabu ajabu zaidi ya yule Furaha mtoto wa mwenyekiti. Basi ndio rafiki yangu mimi peke yake hapa kijijini. Au wengine yani sijui nasemaje.
Mizimu ilinipanda sana, ningefanya nini? Nikajikuta najitetea sababu na ilizi kiunoni, ndiyo muganga, sababu mizimu huwa haina ubwiru. Karibu sana kijana, karibu sana kijana.
Asante mganga. Asante mganga.
Hapa kijana, umefika mwisho wa matatizo kabisa. Yaani mimi ndio mganga, mganga wa kwanza kumiliki pisikali.
Mizimu yangu haina upwiru kabisa. Yani nikiamua kumnyokola mtu na mnyokola kabisa, simwangalii mara mbili we. Nikikuangalia kabisa kijana, katika sayari ya tatu kabisa, naona kijana umekosa nuru sana.
Ni kweli mganga.
Na wewe ni mwenyekiti katika utawala wako wa kijiji, si ndio?
Ni kweli mganga.
Lakini sasa una shida moja kubwa sana. Nikiangalia katika darubini yangu kijana, naona damu nyingi sana zinamwagika.
Ni kweli mganga.
Sawa sawa, basi nusa hii dawa. Hii dawa inaitwa pididi wa kupididi watu. Hata kama mzimu uliosumbua ni mkubwa kabisa, tunaupaka mafuta, tunaunyokola. Sawa? Haya, nusa.
Sawa mganga.
Unasikia nini?
Harufu.
Harufu, harufu ya madufu. Yani hapa nikupatie kwanza pongezi, tunasema koma sava, yani koma sava, koma sava, koma sava.
Koma sava. Koma sava. Koma sava.
Yani hongera sana kijana kwa kuwahi hili jambo, vinginevyo lingekuwa kubwa kabisa. Sawa sawa sawa.
Sawa mganga. Sawa mganga. Sawa mganga.
Hili jambo hatuwezi kulitibia hapa Kilingeni, lakini itabidi uende kuona chanzo cha tatizo lilikuwa vipi, halafu ndio tujue kabisa tunakuja kulidhibiti vipi katika kijiji chako. Sawa sawa sawa.
Sawa mganga. Sawa mganga. Sawa mganga.
Twatoana roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba. Tazama pale kijana, hapo ndio mwanzo wa matatizo.
Mlenda mume wangu, mlenda mume wangu. Sio kwamba mimi napenda hii hali. Tuvumilie tu.
Subira gani unaizungumzia wewe? Subira miaka yote nasubiri subira. Chifu gani ambaye sina hata mtoto wa kulisi kiti changu? Na tena hawamu hii nitachukua mke wa pili kama utashindwa kufanya inavyotakiwa. Shila, umekuwa mlinzi mwema sana kwangu kwa muda mrefu na ni mlinzi nayekuamini sana. Kuna wakati napitia changamoto sana, lakini kwa sasa napitia changamoto kubwa zaidi. Natamani nipate mlisi ambaye atalisi kiti changu, lakini changamoto kubwa nafikiri ipo kwa mke wangu. Sijui unanishauri nini?
Mlenda chifu wangu mwema, nikupe pole sana kwa yale unayopitia. Hadi hivi sasa ilitakiwa uwe na mlisi ambaye atalisi kiti chako kama wewe ulivyolisi kiti kutoka kwa babako. Labda ungejaribu kuzungumza na mizimu, ingekusaidia katika hili.
Shila, utawala wangu umekuwa mgumu sana. Hata baraza la wazee aliko pamoja na mimi kabisa, na hata hiyo mizimu yenyewe sidhani kama itaweza kunisikiliza.
Malkia wangu, hupaswi kulia na kuumia hivyo. Malkia wangu, najua unapitia wakati mgumu sana, lakini leo nina taarifa njema kwako. Malindi kijakazi wangu, ni taarifa gani hizo? Nahitaji kuzijua. Hapa kijijini kulikuwa na mwanamke mwenye tatizo kama lako, tena yeye lilidumu kwa miaka mingi sana, lakini nimepata taarifa njema sana kwake kwamba sasa hivi ana mtoto, na siri kubwa haiko mbali sana malkia wangu, ipo kijiji cha pili. Mtukufu malkia wangu, Kuna bibi yupo kijiji cha pili, anaweza kutatua tatizo lako.
Malinde kijakazi wangu, hatuna muda wa kupoteza. Nimechoka hii fezea. Hebu twende. Malinde kijakazi wangu, nakushukuru sana, maana isingekuwa wewe ningebakia bado kwenye fezea.
Malkia wangu, niliapa kutumikia na kuwa kijakazi wako mtiifu.
Malinde, natumaini hata chifu akirudi atakuwa ni mwenye furaha, maana kilio chake cha kila siku kilikuwa ni kumpata mlisi wa kiti chake.
Ni kweli kabisa malkia wangu. Natumai chifu yupo karibu kurejea katika himaya hii, maana ni muda mrefu toka aondoke katika himaya hii.
Kama unavyofahamu tamaduni na mila za kwetu, uzao wa kwanza wa chifu ni watoto wa kiume na mtoto wa kike ni mali ya mizimu. Shila,
Ndio mkuu.
Chukua ile takataka.
Ndio mkuu.
Hapana mume wangu, hapana mume wangu, usifanye hivyo, usifanye hivyo mume wangu.
Malkia wangu, sasa tutafanyaje kuhusu haya masharti tuliyopewa kuhusu hawa watoto? Na ikiwa mtoto mmoja ameshauawa na chifu, na kama tulivyoambiwa tuwalee kwa pamoja. Hawa watoto tumepewa kwa agano maalum. Mtoto wa kiume atakuwa ni mali yenu, ila mtoto wa kike itakuwa ni mali ya mizimu.
Malinde kijakazi wangu, hata mimi nashindwa la kufanya. Laiti ningemshirikisha chifu, haya yote yasingetokea.
Hatuna chaguo malkia wangu, maji yameshamwagika, hayawezi kuzoleka.
Nadhani umeona shida imeanzia wapi, si ndio?
Ndio mganga.
Umeona vizuri?
Ndio nimeona.
Umetazama vizuri?
Nimetazama vizuri.
Ndio maana hata wewe kijana unashindwa kupata mtoto kabisa, maana ule mzimu ulishakula kiapo kulani wanakijiji wote kabisa. Kila mtawala ambaye atakuwa akiongoza kila kijiji lazima apite kwenye changamoto na hizi shida zote kabisa. Lakini sasa siwezi nikakupatia dawa hapa Kilingeni hata mara moja, manake lile jini au yule zombi, kama unasikiaga ile wanakuja kama mazombi, linaweza likaja hapa likanipaka mafuta mpaka mimi kabisa mwega mwegana, nikarudi kwetu Diwiri tayari nimesha left group. Inatakiwa tuudhibiti mapema kabisa kabla haujacharuka, maana yule mzimu ana nguvu kabisa, anaweza kuja hapa kutupiga mabusu wote, tukaitwa wote wachumba hapa, sawa?
Sawa mganga.
Na nikiangalia kabisa katika tarubini yangu kijana, naona ule mzimu kama una upwiru sana ule, unaweza kutukamia hapa wote, sawa?
Sawa mganga.
Ila umefika hapa kwa Mwega Mwegale kutoka Diwiri Mbozi, yule ni Zuchu tu kijana. Kwangu mimi ni mchumba, nikimkamata nitambusu. Cha kufanya sasa, kama ulivyokuja, umekuja na mizigo mingi sana. Hiyo ni mizigo ya dhambi, siwezi kukutibia hapa Kilingeni. Inatakiwa uende katika kijiji chako kijana, uitishe mkutano mkubwa sana, sawa?
Sawa mganga.
Halafu ukiitisha ule mkutano mkubwa kabisa, kabla hujazungumza, mimi nitafika pale kijana, na mizimu yangu nitakuja kwa ajili ya kusaidia hilo tatizo.
Asante mganga.
Sawa?
Sawa mganga.
Sawa.
Ndio mganga.
Nikisema sanguro unasema sanguro mama, sawa?
Sawa.
Sanguro, sema
Sangulo mama.
Sanguro.
Sangulo mama.
Sanguro.
Sangulo mama.
Sanguro.
Sangulo mama.
Ima sanguro.
Sangulo mama.
Sanguro.
Sangulo mama.
Sanguro.
Sangulo mama.
Sanguro.
Sangulo mama.
Mara ngapi? Eh? Nifanye nini wewe kwamba mimi sikupendi? Sara, mimi sikupendi. Na sina hisia na wewe. Wewe mwanamke gani wewe? Niko mwanamke ninayempenda ambaye ndio huyu hapa, Nuru. Mwanamke wangu mimi wa ndoto zangu nishampata. Wewe nani? Sikupendi, sikutaki, sikupendi, niachie maisha yangu basi. Niachie maisha yangu basi.
La mgambo, la mgambo, la mgambo! Ukisikia limerushwa kuna jambo. Kesho mwenyekiti ameitisha kikao, hakikisha ukosi, pamoja na wazee wa baraza, hakikisha mnafika kwenye kikao hiki, ni muhimu sana. La mgambo, la mgambo, la mgambo, la mgambo! Kesho sio kwa kukosa, hakikisha unafika. Ukikosa tu, ukikosa, hakikisha unafika. Sasa la mgambo, la mgambo, la mgambo.
Mwenyekiti, muda mrefu umetuita, unataka kuzungumza nini?
Jingu, Jingu, tulia. Mimi ni mtu mzima, najua nini nakifanya.
Hey! Hatimaye nimekuja sasa, Mwamba Rusaka. Koma sava. Koma sava. Koma sava.
Koma sava.
Koma sava.
Koma sava.
Koma sava.
Koma sava.
Koma sava.
Koma sava.
Koma sava.
Koma sava.
Msiogope kabisa. Nimekuja Mwega Mwegare kutoka Diwiri kwetu Mbozi kabisa kuja kuwasaidia. Sawa mwenyekiti?
Ndio mganga.
Hakika nimekuja Mwega Mwegare kama nilivyokuahidi kwamba nitakuja. Hakika umeitisha kikao na mimi nimekuja kukusaidia, lakini hili jambo ni kubwa sana. Aliyesababisha matatizo yote ni yule pale. Yule pale ndio mwenye chanzo cha matatizo yote. Yule pale ndio Mama Ima, sio ndio?
Ndio mganga.
Sio ndio? Huyu ndio niliyekuonesha pale katika runinga, runinga la Wakulu, runinga la Wandewa. Yani oh, wenye mji tunaingia. Oh, Wandewa tunaingia. Huyu inabidi abebwe mgongoni. Yani nambeba mgongoni, nambeba mgongoni. Inabidi huyu aondoke, ndo chanzo cha matatizo yote yaishi hapa kijijini. Sawa mwenyekiti?
Sawa mganga.
Hivyo basi, ngoja nimuite pacha wake aje kumbeba ili nyie muwe salama. Sawa? Sawa.
Yule ndo pacha yangu, ndo chanzo ya matatizo yote hapa kijijini. Tulizaliwa wawili na tutaishi wawili. Namhitaji ndugu yangu, ndo matatizo yote hapa kijijini yataisha.
Haya. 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 Mimi nakuruhusu kabisa mlembo pisi kali, Zuchu kama Zuchu wa uzimuni, maana nimeona umewanyokola watu wengi sana, na mimi sitaki uzidi kuwanyokola wana kijiji hapa wote wakapotea. Sawa? Haya mama, ingwa sema.
Yani hii ni koma sava sava bie, yani kijiji kimekuwa sava bie. Mwenyekiti, kazi yangu nimeimaliza kabisa.
Ndio mganga.
Sawa?
Sawa mganga.
Kwa maana hiyo kijiji chako kiko shwari kabisa, yani swadakta. Sawa?
Sawa mganga.
Sawa?
Sawa mganga.
Sawa?
Sawa mganga.
Koma sava.
Koma sava.
Koma sava.
Koma sava.
Koma sava.
Koma sava.
Koma sava. Koma sava.
Laana, laana, laana ya kijiji. Laana,